Hii ni Habari Kwanza.
Naam, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza ambaye unafuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Karibu sana katika kona hii ya habari ambapo huwa tunazungumza na kujadili vitu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tayari kimetangaza wale watu ambao wameonesha nia ya kuwania ule uraisi. Sasa kati ya watu hao yuko Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye naye ni mmoja kati ya watu ambao wamechukua fomu ama wametangaza nia kwamba atawania urais. Sasa kuna moja ya watu ambao wamejaribu kudadavua, anaitwa Dadi Gogo ambaye ameandika kupitia mitandao ya kijamii akiwa ameweka title ama heading ama kichwa kikubwa sana cha article hiyo ambayo anasema nia ya urais wa Tundu Lissu na pingamizi la kikatiba. Yeye ameanza kwa kumzungumzia Tundu Lissu namna ambavyo aliondolewa bungeni kwa makosa mawili na akayaweka hapo makosa hayo mawili ambayo ni utoro, lakini nambari 2 ni kuvunja masharti ya sheria ya maadili. Sasa yeye akaanza kulichambua kosa nambari 2, akaenda kwenye katiba ambapo katiba ibara ya 71 kifungu namba D inaipa msingi wa kosa la hilo la pili sasa, ambayo inasema kwamba mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge itokeapo lolote kati ya mambo yafuatayo. Sasa katika hayo mambo yafuatayo, ili mojawapo ni kwamba ikiwa atathibitishwa kwamba amevunja masharti ya sheria ya maadili ya uongozi wa umma. Lakini akaenda mbele tena kwenye ibara ya 70 pale ya katiba ya Jamhuri na wataka wabunge kutoa taarifa ya mali zao kwa kujaza fomu maalum ambazo zinawasilishwa na kamishna wa tume ya maadili. Lissu angeweza kulifanya hilo pia hata akiwa nje ya nchi. Kwa Mheshimiwa Tundu Lissu yeye hakuweza kulifanya hivyo. Lakini sekretariat ya maadili imekuwa established kikatiba kwenye ibara ya 132 na kuwekewa nguvu kwenye sheria ya mwaka 1995 na ina mamlaka ya kuasi ya quasi judicial ikiwa ni pamoja na kuadhibu. Kwa hiyo akaenda mbali tena akasema katika masharti hayo spika hakumtia hatiani Tundu Lissu, bali Lissu alitiwa hatiani na kamishna wa maadili na kisha akamtaarifu spika. Mojawapo ya sifa ya mgombea ubunge ni pamoja na kutotiwa hatiani kwa makosa yanayohusu maadili kwa kiongozi wa umma katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Ibara sasa ya 39 katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetaja sifa mojawapo ya mtu kuchaguliwa kuwa rais ni pamoja na awe nazo sifa za kumwezesha kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa muktadha huo sasa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yeye anakuwa amepoteza sifa zote hizo za kugombea nafasi yoyote kati ya hizo mbili, aidha ubunge ama uraisi kwenye uchaguzi huu hapa unaofuata. Hii imeandikwa na Dadi Gogo. Alipata kuwa diwani pale mkoani Iringa katika kata ya Gangilonga kama sikosei, na sasa hivi yuko Rorya kule. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube unaweza ukaweka pia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Comrade Dadi Gogo amejaribu kukifafanua. Lakini usisahau pia kusubscribe.